Yetu, kama kuku wako wanashambuliwa na kikohozi au mafua makali na umekata tamaa kabisa kwenye mafua, fanya mambo matatu ambayo tulielekeza kwenye video iliyopita kuhusiana na usafi kwenye eneo la banda lako, lakini pia changanya mchanganyiko huu hapa, utakusaidia sana. Huwa vitunguu saumu hapa unachukua punje kuanzia 4 5, utategemea na ukubwa wa zile punje zako, lakini utachukua kipande kidogo cha tangawizi, utachukua uwe na asali kijiko kimoja tu kinatosha, lakini pia uwe na malimao, alafu uwe na karafuu na aloe vera kipande kidogo. Sasa mchanganyiko wa hivi vitu vyote hivi utavichanganya kasoro tu asali. Yaani hivi utachukua punje hizo za vitunguu saumu utamenya, kisha utachukua kipande cha tangawizi, utachukua kipande cha limao. Hapa limao unaweza ukakatakata vipande vidogo vidogo pamoja na maganda yake vile vile. Alafu utachukua aloe vera pia utakatakata kipande kidogo, na karafuu utazitwanga sehemu moja. Vyote hivyo mchanganyiko utatwanga vizuri kabisa, alafu kisha utaweza kuweka na maji kiasi kidogo na utaweza kuchuja vizuri kabisa huo mchanganyiko. Hapo una mambo mawili pia unaweza ukayafanya. Unaweza ukachemsha huo mchanganyiko wote kwa pamoja mara baada ya kukatakata, au unaweza tu ukachukua maji yenye uvuguvugu ukaweka umo kwenye huo mchanganyiko kiasi kidogo tu cha maji, kwa mfano nusu lita tu kinatosha sana katika kuchanganya mchanganyiko wote ukachanganyika vizuri. Kisha baada ya hapo, kama uliweza kuchemsha huo mchanganyiko, basi utapoza mara baada ya kuchemsha, baadaye utachuja vizuri. Mara baada ya kuchuja, utachukua kiasi kidogo cha asali, kijiko kimoja kile cha chakula kikubwa, basi utachanganya kwenye huo mchanganyiko. Kisha mchanganyiko wako ukishapoa vizuri, na utaenda kuwapa kuku wako, wataenda kunywa. Watakunywa huu mchanganyiko kwa muda wa masaa mawili, kisha utatoa hayo maji, utaweza kuwapa maji meupe kabisa bila mchanganyiko. Kesho utaweza kutengeneza tena mchanganyiko tena mwingine ambao ni mpya. Utafanya hili zoezi kwa muda wa siku 3, basi unahakikishia kabisa ndani ya hizi siku 3 hadi siku 5 kuku wako wataepukana na mafua au yale mafua makali.